Hakuna msingi mwingine wowote ulio thabiti na imara isipokuwa Kristo na Kristo peke yake. Nimekuja kuwaambia Yesu anakuja tena, wanakibada. Yesu anakuja tena, wanakibada. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Christ is coming again. Anakuja tena. Malaika mmoja alisubiria akaona hili swala la Yesu kurudi linachukua muda mrefu. Na Yohana akamsikia yule malaika kwenye kitabu cha Ufunuo anauliza, hata lini Bwana? Hata lini hawa wanakibada wataendelea kuteseka? Hata lini wanakibada wataendelea kuugua? Hata lini wanakibada wataendelea kufilisika na kufa? Hata lini wanakibada wataendelea kuteswa na hila za mwovu shetani? Lakini Paulo akajibu katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 akasema, bado kitambo kidogo tu, yeye ajaye anakuja na wala hatakawia. Malaika anauliza, hata lini? Jibu ni bado kitambo kidogo. Taji mvikeni, taji nyingi sana, kondoo mwake kitini, Bwana wa mabwana. Hata lini Bwana? Bado kitambo kidogo, nitaonana na Yesu uso kwa uso kweli, siku ile shangwe tele nikimuona Mwokozi. Hata lini? Bado kitambo kidogo, mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia, mara wote wampendao atawakusanya. Haleluya! Hata lini? Bado kitambo kidogo, anakuja upesi. Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao, alisema dhahiri, nitakuja tena. Haleluya, amina. Na uje e Bwana. Hata lini? Bado kitambo kidogo. Watakatifu wa Kibada kesheni, nguvu za mbingu za songa, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana. Hata lini? Bado kitambo kidogo, pengine ni saa ya kupambazuka, mishale ya jua ipenyapo giza, kwamba atakuja Yesu mtukufu atupokee sisi kwake. Hata lini? Bado kitambo kidogo, piga panda na ya makelele, Yesu yuaja tena. Wanakibada, Yesu msingi imara, Yesu msingi usiotiliwa shaka, Yesu msingi usiohamishika, anakuja tena.